Tunaelewa kuwa sasa hivi tunaingia katika uandikishaji. Daftari lilikuja mara ya mwanzo, watu walijiandikisha, lakini sasa hivi linakuja kwa mara ya mwisho, mara ya pili, kuthibitisha wewe ni kweli. Kuna baadhi ya mamama unaweza kukuta na miaka 70 lakini hajawahi kupiga kura hata siku moja. Lakini kuna watoto wengine wametimia miaka 18, usipomsimamia mwanao kwenda kujiandikisha haendi. Na tukumbuke kwa usipokwenda kujiandikisha huwezi kuchagua kiongozi ambaye unamhitaji. Hata wewe mwenyewe hutopata nafasi ya kugombea. Kwa hivyo utakosa nafasi mbili, nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye unamhitaji, lakini kama unataka kuwa kiongozi ugombee nafasi yoyote, hutoweza kuipata hiyo nafasi. Kwa hiyo tukasema kwa daftari linakuja mwezi wa pili, tukutane na kina mama nyinyi. Kina mama oye! Akina mama tuna tabia ya kuwa bize. Daftari likija mtu anasema anaenda kesho. Likija kesho anasema anaenda kesho kutwa. Likija kesho kutwa anaenda kesho kutwa, mpaka daftari linaondoka mtu hajajiandikisha. Hatutaki tufanye hivyo. Tukumbuke Mama Samia ametoka mkoa wa Kusini. Wilaya gani? Itakuwa aibu kubwa msipomsapoti. Tunasema sadaka huanza nyumbani. Kwa hivyo tumekuwa tunapata kazi ya kuzunguka shehia moja badala nyingine kuhamasisha hilo. Lakini pia tukumbuke Mama Samia ni mwanamke mwenzetu. Tusiposimama kumuinua mwanamke mwenzetu tunapoteza muda. Miaka yote Tanzania haikuwa na rais wa kike. Ndio kwanza mara ya mwanzo. Sasa leo tuwe na rais wa kike, alafu sisi wanawake ndio tumemsaliti. Sijui itakuwa aibu gani? Itakuwa aibu ya dunia tunasema, eh? Kwa hivyo jamani, wana Kusini tunakuombeni sana, hususan wanawake. Mama Samia ni mwanamke na sisi ni wanawake. Ni lazima tushiriki na tuzungumze na watoto wetu na tuzungumze na waume zetu, kama wamewahi kuwa hawajawahi kujiandikisha, daftari likija wakajiandikisha, ili tuweze kumtia nguvu mama wa watu. Yule jamani ni Mzanzibari, tukumbuke anafanya kazi kwa Tanzania nzima, lakini ni Mzanzibari. Sasa tusipoitumia nafasi hiyo, kwa kweli tutakuwa tumemwangusha yeye, lakini wanawake wenyewe tumejiangusha. Kwa hivyo nikasema ni vizuri zaidi tuje kuonana na ninyi. Kwa bahati nzuri wenzetu hawa binti wa leo, hii ni jumuiya ya binti wa leo. Binti wa leo, Mama Samia ni binti wa leo, maana Mama Samia ni mwanamke. Ukiambiwa binti maana yake mwanamke, lakini na wewe ni binti wa leo. Binti wa leo haina maana kuwa kijana wa leo, eh? Ni mwanamke wa leo. Hawa bara tunaiona kubwa, eh? Lakini hawakufanya kazi bara. Wamesema tunataka tuje kutia nguvu kwenu. Wamekuja kuniomba wakutane na wanawake. Nimeanza kuwarandisha na nimewarandisha kwa lengo hilo hilo, kuona ni kwa kiasi gani tutashiriki kikamilifu katika kujiandikisha. Hata ukisema Mama Samia unampenda, kama hujajiandikisha hujamsaidia. Ukisema mimi Mama Samia nampenda, hapo ukinipasua, si kweli. Kwa sababu kama hujajiandikisha huwezi kumchagua. Sheha anakutieni nguvu na sisi tumesimama upande mwingine. Mwisho wa siku wanawake sote tunaenda kwenye njia moja. Wanawake sote tunasimama kumtetea mwanamke mwenzetu. Lakini sio mwanamke mwenzetu tu, mwanamke wa kusini. Na tukisema kusini, Makunduchi ni kusini. Sijui tumeelewana? Kwa hivyo jamani, tunaomba sana ushirikiano wenu mkubwa. Tukamatane mikono wanawake. Tuungane kumuunga mkono mwanamke mwenzetu. Na suala la mwanzo la kuungana ni hapa. Kwa sababu ukifika mwishoni huko, hata nikwambie kamtilie. Mfano nikushawishi kamtilie. Utamtilia vipi wakati hujajiandikisha? Kwa hivyo kazi iko hapa. Mwanao wa kike Mwanao wa kiume alokuwa hajawahi kujiandikisha, daftari likija mwezi wa pili ashiriki kikamilifu. Lakini kwa upande mwingine, kwa hawa watoto watu wa kiume wana tabia ya kupuuza. Unaweza ukamwambia nitaenda kesho, wakati mwingine anakutolea na ukali. Jamani, sisi ndio walezi eh? Ukali wa watoto wetu usitushughulishe, msimamie na yeye akajiandikisha. Tuelewe kuwa kura moja ni ushindi. Tumeelewana? Kwa hivyo kama wanawake na kama mkurugenzi wa wanawake nimeliona hilo, nikasema nakuja kuonana na nyinyi. Tukumbuke leo si siku ya kazi, lakini nimeweka ratiba siku zote hizi kwa ajili ya kukutana na wenzangu, tuzungumze Kiswahili chetu kimoja. Wanawake tuna mambo yetu, tumsimamie mwenzetu aende na yeye, ili tuweke historia Tanzania, isiwe historia ya urithi. Amekufa Magufuli, amechukua yeye. Tumchague kwa kishindo. Maana sasa utasema sikapewa tu badala ya kufa Magufuli. Sasa tuitaki tena, tunataka tuone tumemchagua. Watanzania wamemchagua mwanamke mwenzao. Kwa hivyo tuhamasishe waume zetu, mababa zetu, ndugu zetu, wanetu wasishiriki kwenye uovu wowote. Na tukumbuke tunapozungumzia suala la uandikishaji daftari la kudumu la wapiga kura, hii ni haki yetu ya kikatiba. Zanzibar tuna katiba yetu, Tanzania tuna katiba yetu. Kila katiba imetoa ufafanuzi huo: haki ya kushiriki katika masuala mazima ya jamii, haki ya kufanya kazi, haki ya kupata uongozi. Tunapozungumzia uongozi, unaingia kwenye uchumi, lakini unaingia kwenye siasa, ambao una haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hivyo hiyo ni lazima haki yetu hiyo tuitumie, na ni lazima tuitumie, maana wenzetu wanaitumia kiume na sisi wanawake lazima tuitumie. Sasa ikifika wakati wa kura, mtu akija kukwambia chagua chama gani, mwambie a, mimi hii ni haki yangu, nitachagua mtu ninayemhitaji, mtu ambaye kweli ameniletea maendeleo, mtu ambaye kweli ametunza amani na utulivu wa nchi. Sababu baadhi ya wanaume wanapenda kututumilia, akiwa yeye yuko chama A na wewe anataka uwe na chama uwe kwake yeye, uko wewe yeye yuko chama B na wewe anataka uwe na chama B. Lakini tukumbuke suala la haki ni suala lako mwenyewe kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar na katiba yetu ya Tanzania.
Kikubwa cha msingi ambacho kimetufanya tuje mahali hapa ni kuwaasa wamama wenzetu, mabinti wenzetu wote ambao wana sifa za kupiga kura, wote ambao wamevuka umri wa miaka 18 kulingana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar inatuelekeza kwamba miaka 18 kwenda juu tunaruhusiwa kufanya maamuzi magumu ambayo ni maamuzi ya kumchagua kiongozi tunayeona anatufaa, na pia ni miaka ambayo una uwezo ukagombea nafasi yoyote ile katika nchi hii. Kwa hiyo tuko hapa kuwahimiza na kuwaomba tujitokeze kwa wingi. Daftari la wapiga kura litakapotangazwa tarehe 1 mwezi wa pili, uandikishaji wa daftari la wapiga kura utakuwa unaanza. Kwa kujitoa kwetu kwa wingi ndio tutaweza kuweka serikali ambayo itatufaa, viongozi ambao wataangalia maslahi mapana ya wanawake. Wanawake tuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji tuwe na uongozi unaotupenda, unaotujali na unaoangalia maslahi yetu. Tunapofanya kosa la kutokujiandikisha, ina maana hatutapiga kura, hatutamchagua kiongozi ambaye ataweza kutufikisha mahali tunakotaka kufika. Kwa hiyo ili tuwe na maji safi, tuwe na barabara safi, tuwe na uchumi mzuri, kila kitu kiende vizuri, lazima tuwe na uongozi unaojielewa, ambapo viongozi wetu wanajulikana, viongozi wa juu wa nchi hii wanajulikana, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Barabara zimejengwa, hospitali zimejengwa, shule zimeongezeka, maji safi, vitu vingi sana. Nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Dr. Hussein amefanya, Mheshimiwa Dr. Samia amefanya, na haya yote ni kwa mapenzi makubwa ya nchi yao na kwa wananchi wao ambao ni sisi. Kwa hiyo tusiache kujitokeza, tusiache kujiandikisha, tutoke kwa wingi ili tuweze kufikia malengo yetu.
Je, hivyo vitu vyote tunavipataje? Lazima sisi tujitokeze kwenda kujiandikisha ili hizo process zingine ziweze kunini kwenda mbele.
Kwa hiyo natoa hamasa kwa mama zangu, dada zangu, mabinti wenzangu, swala muhimu kubwa ni kujiandikisha. Ushindi mkubwa upo kwenye kujiandikisha. Mabadiliko ya sehemu yetu ukubwa upo kwenye kujiandikisha. Ukijiandikisha una haki zote za kuchagua yoyote yule ambaye unamtaka awe kiongozi wako wa kukuongoza. Na tukumbuke, tukichagua tunakaa miaka 5 tena ndio tunaenda kunini? Kuchagua. Je, miaka hii 5 lazima tuwe na maamuzi sahihi ya kiongozi gani ambaye tunamtaka madarakani. Kwa hiyo kura yako wewe ndo chanzo chako cha kujiandikisha. Twendeni tukajiandikishe, twendeni tukachague viongozi wetu ambao tunawataka, twendeni tukabadilishe jamii zetu.
Leo hii tuko hapa Makunduchi, tulianza Kizimkazi, leo tupo mkoa wa Kusini. Lengo hasa ikiwa ni kuhamasisha na kuendelea kutoa msisitizo zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Tumekuja kutoa elimu na hamasa zaidi kwa wamama wajitokeze kwa wingi tarehe 1 mwezi wa pili kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura ili mwisho wa siku waweze kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba kwenda kuchagua kiongozi ambaye atatimiza na atatatua changamoto zao kwa ujumla.
Tumehamasishwa namna ya kujiandikisha, namna ya kupiga kura, kuwahamasisha vijana wetu wa kike na wa kiume pamoja na wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha. Kwa hiyo wajiandikishe daftari litakapofika la marejeo. Kwa hiyo asibakie, tuhamasishane wote wakina mama wawe wamejiandikisha, na kina mama vile vile wakawahamasishe wakina baba majumbani na watoto wetu kwa kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura. Mimi kama sheha nitawaita kwenye vikao pamoja na wajumbe wangu na kuihamasisha hiyo jamii tukishakutana kwa kwenda kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la mpiga kura, na vile vile kuwania nafasi za uongozi wakati ukifika wa kuomba hizo nafasi za uongozi.